Sugu, mchezo tumeushuhudia mwanzo mpaka mwisho, dakika 90 zimetamatika hapa. Mnyama Simba analazimishwa sare ya goli 1-1 kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huu mchezo kwanza, kama wewe Kisugu umeutazama kwa jicho gani?
Kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mlivyoona, nafikiri mchezo umekwisha salama na tumegawana pointi, lakini tunaamini siku zote ndani ya dakika 90 kuna matokeo. Ni moja tukio la mpira ambalo limetokea, kimsingi tumepata draw, lakini wanasema siku zote kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zimefanyika, lakini kudra amekwenda kuamua kuona namna ambavyo kila mmoja amepata pointi moja, lakini otherwise lazima tuseme tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi. Tunashukuru Mungu.
Mashabiki wengi wa Simba wanapiga kelele hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko, kwa jinsi mchezo ulivyochezwa. Azam FC, Simba waliwakamata sehemu gani?
Kwanza wanaolalamika mimi nafikiri wako sahihi kwa sababu walikuwa ndani ya uwanja, wameangalia mpira namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kuamua, na kwa sababu siku zote sheria ziko wazi pamoja na kanuni, watu wanajaribu pia kuzifuatilia. Kwa hiyo walipoona mwamuzi umeshindwa kutafsiri sheria 17, wao wana haki kulalamika kwa sababu sheria kila mmoja ana ruksa za kutafsiri, isipokuwa mwenye mamlaka kwenda maamuzi anakuwa mtu mmoja. Kiukweli sio watu mashabiki wengine tu, hata mimi mwenyewe kusema kweli sikuangalia, nilivyoangalia sikuona kwamba kama tafsiri ya sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa sahihi, lakini kimsingi lazima tukubali ndio matokeo ya mpira na mpira umeshakwisha.
Game inayofuata dhidi ya Geita Gold ya hapa hapa uwanja wa CCM Kirumba. Unafikiri kwa mwenendo kama huu timu inaingia kwa staili gani kwa mchezo huu unaofuata?
Mimi naamini na Geita mchezo mwingine na plani ya mwalimu nafikiri nyingine, ni game nyingine tofauti kabisa ambayo ifanishi na hii, si ndio? Lakini tuseme tu tutajipanga vizuri, ni yetu kuhakikisha kwamba tunachukua point katika kanda ya Ziwa. Tulitamani kuona tunachukua point 3, lakini mwisho wa siku tumepata point 1, nashukuru Mungu.
Kwenye msimamo wa ligi mtani wako anakuzidi pointi 4 sasa hivi, na jana maneno ya afisa habari wa Yanga alisema anawaombea nyinyi sare au mfungwe, lakini amekipata kitu kimoja. Tunampa ujumbe gani? Tunamjibu vipi?
Kwanza ligi ni marathon. Mimi nafikiri hata mzunguko wa kwanza hujaisha, si ndio? Bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata point. Mwisho wa siku ligi kisha nani atajulikana bingwa, nani sio bingwa. Lakini kimsingi sisi mwendo wetu bado uko ule, tuendelea kupambana. Sisi kama mashabiki tutatimiza wajibu wetu, tutakuja kuisupport team. Naamini kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia, tuhakikishe kwamba kwenda kuchukua point 3, kwenda kuchukua ubingwa.
Okay. Shukrani sana.